Say, thy strength indeed is small. Child of weakness, watch and pray. Find in me thine all in all.
Katika jina la Yesu. Tushangilie Bwana kwa makofi.
Bwana awabariki sana. Tunaweza keti. Bwana atende mema. Bwana atukuzwe kwa sababu ya siku ya leo hii amefanya ili tukaje tuje katika nyumba yake, tusikie mausia ya Bwana, tujue makusudi yake, pia tumtumikie kwa kumshangilia, kwa kumsifu, kwa nyimbo katika jina la Yesu. Nimeokoka, Yesu ni Bwana siku ya leo. Bwana ni mwema katika jina la Yesu, amekuwa mwema kwa maisha yangu. Namshukuru Jehova kwa kunipenda. Pia nashukuru usimamizi wa kanisa hili, mchungaji wetu, our mom Pastor Jane, na pia viongozi wa kanisa na nyinyi nyote kwa kunipatia fursa hii ili niweze kunena neno la Bwana pamoja nanyi. Bwana watende mema. Na kwa sababu ya wakati wetu, lakini wakati wetu ni mzuri, tutasikia neno la Bwana. Yesu ni mwema, lakini hatutakawia kusikia, maana tumepewa wakati huu na ni Yesu ni mwema. Ningependa tukasome neno la Mungu katika kitabu cha Wafalme wa Pili, Second Kings chapter 6, na nitasoma kuanzia mstari wa 24. Nitasoma Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili. Neno letu la siku ya leo litatuongelea kuhusu vile kuzingirwa na vile adui huwa anazingira watu na kuwatesa, vile adui huwa anazingira watu na kuwatesa katika maisha hii, maana amewatenganisha na Mungu, amezuia wamfikie Mungu kwa ajili ya mambo kadhaa kadhaa. Kwa hivyo tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Wafalme 6:24 hadi 33. Na neno la Mungu linasema, baada ya kitambo kidogo, Ben-Hadadi mfalme wa Aramu akaandaa jeshi lake lote, akapanda kwenda kuizingira Samaria. Kukawa na njaa kuu katika mji. Samaria ilizingirwa kwa muda mrefu kiasi kwamba kichwa cha punda kiliuzwa kwa shekeli 80 za fedha, na robo ya kibaba cha mavi ya njiwa kiliuzwa kwa shekeli 5 za fedha. Mfalme wa Israeli alipokuwa anapita juu ya ukuta, mwanamke mmoja akamlilia, "Bwana wangu mfalme, nisaidie." Mfalme akajibu, "Ikiwa Bwana hakusaidii, nitakutolea wapi msaada? Je, ni kwenye sakafu ya kupulia au ni kwenye shinikizo la kukamulia zabibu?" Kisha akamuuliza, "Kwani kuna nini?" Yule mwanamke akamjibu, "Huyu mwanamke aliniambia, mtoe mwanao ili tupate kumla leo, na kesho tutamla mwanangu. Basi tukampika mwanangu na kumla. Siku iliyofuata nikamwambia, mtoe mwanao ili tupate kumla, lakini akawa amemficha." Mfalme aliposikia maneno ya yule mwanamke, akararua mavazi yake. Naye alipoendelea kutembea ukutani, watu wakamtazama, na ndani ya mavazi yake alikuwa amevaa gunia mwilini mwake. Akasema, "Mungu na aniadhibu vikali zaidi, ikiwa kichwa cha Elisha mwana wa Shafati kitabaki juu ya mabega yake leo." Wakati huu Elisha alikuwa ameketi ndani ya nyumba yake akiwa pamoja na wazee. Mfalme akatuma mjumbe kumtangulia, lakini kabla hajafika, Elisha akawaambia wale wazee, "Hamuoni huyu muuaji jinsi alivyotuma mtu kukata kichwa changu? Tazama, wakati mjumbe huyu Atakapofika, fungeni mlango na mzuieni asiingie. Je, vishindo vya nyayo za bwana wake haviko nyuma yake? Alipokuwa angali bado anazungumza nao, mjumbe akafika, naye mfalme akasema, maafa haya yanatoka kwa Bwana. Kwa nini niendelee kumgoja Bwana zaidi? Wacha tusome hapo chapter 7, Wafalme wa Pili 7. Nitasoma hapo 1 na 2 hapo. Elisha akasema, sikiliza neno la Bwana. Hivi ndivyo asemavyo Bwana, wakati kama huu kesho, kipimo kimoja cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli 1 ya fedha, na vibaba viwili vya shairi kwa shekeli 1 ya fedha katika lango la Samaria. Naye yule afisa ambaye mfalme alikuwa anauegemea mkono wake akamwambia yule mtu wa Mungu, tazama, hata kama Bwana atafungua madirisha ya mbinguni, je, jambo hili litawezekana? Elisha akajibu, utaona kwa macho yako mwenyewe, lakini wewe hutakula chochote kati ya hivyo. Wacha tusome hapo chapter 25. Hapo tu tulikuwa tunasoma Wafalme wa Pili, tutasoma sura ya 25, chapter 25, tusome 1, 2 na 3 na 4. Inasema hivyo, katika mwaka wa 9 wa utawala wa Sedekia, katika siku ya 10 ya mwezi wa 10, Nebukadneza mfalme wa Babeli akiwa na jeshi lake lote alifanya vita dhidi ya Yerusalemu, akapiga kambi nje ya mji na kuzingira pande zote. Mji ulizingirwa na jeshi hadi mwaka wa 11 wa utawala wa mfalme Sedekia. Ilipofika siku ya 9 ya kuwa njaa ikazidi kuwa kali sana ndani ya mji, hadi hapakuwa na chakula kwa ajili ya watu. Kisha ukuta wa mji ukavunjwa na jeshi lote likakimbia. Wakaondoka mjini usiku kupitia lango lililokuwa kati ya kuta mbili karibu na bustani ya mfalme, ingawa Wakaldayo walikuwa wameuzunguka mji, wakakimbia kuelekea Araba. Neno la Bwana siku ya leo, acha tufikishe hapo kusoma. Tumesoma yote mbili maana inaongelea mambo inafanana. Neno la Mungu siku ya leo inatuonyesha vile watu wa zamani walikuwa wanaishi huko Israeli. Walikuwa na miji yao. Katika hiyo neno tumesoma ya kwanza, tumesoma kuhusu mji wa Samaria. Mji wa Samaria wakati huo ulikuwa ukiongozwa na mfalme ambaye alikuwa anaitwa Jehoram. Jehoram alipokuwa anaongoza, kulikuwa na mfalme mwingine wa Aram, naye akauzingira mji huu wa Samaria. Wakati huo wa zamani zile, sijui kama saa hii ndivyo huwa Waisraeli huwa wanaishi hivyo. Walikuwa katika miji yao, tuseme kama ni Nakuru, inajengwa ukuta unazunguka mji wote, alafu anabakisha mlango, na huo mlango ulikuwa unafungwa. Sasa ilikuwa kuna mbinu moja adui alitumia kuumiza watu au kugandamiza watu au hata kuua watu. Adui walikuwa wanakuja katika huo mji wakiwa wengi, wanazingira mji ule, wanawazingira hawa watu wako ndani ya mji, hawawezi wakatoka. Na katika mji hakuna mashamba, katika mji hakuna mambo mengi iko, huwa wanalima na huko nje. Chakula kinatoka nje kinaletwa mjini. Huwa kuna watu wanaenda kutafuta nje chakula, kama ni wanabiashara wanaleta katika mji, wanawauzia hawa. Mikate pengine ilikuwa inapikiwa nje, ngano inatoka na huko nje. Sasa ilikuwa ni mbinu moja, wakabomoa ukuta mahali wakatoroka, wanajeshi wakatoroka. Sasa hii vita ilikuwa ni vita ambayo wanawatesa kwa kufanya tu hawatatoka, hakuna kitu inaingia huko. Wanajua tu ile chakula mko nayo itaisha, kila mmejiwekea akiba ambayo watu wamejiwekea itaisha tu siku moja. Sasa wanategea tu, wanakaa tu, wanagojea. Sasa inafika mahali sasa hata chakula kimeisha. Katika mahali tumesoma kuhusu mfalme Jehoram katika Wafalme wa Pili 6, kulikuwa na huyu mfalme Wakati huo walivamiwa Samaria. Ben-Hadadi akawafanya hivi, akakuja akawazingira na jeshi lake, akahakikisha hakuna mtu anatoka, na wakakaa siku nyingi. Ikafika mahali chakula ikaisha manyumbani. Ilipoisha chakula, neno la Mungu linasema watu walianza kukula vichwa vya punda na mavi ya jiwa. Kwa nini watu imesisitiza ya kwamba watu walikuwa wanakula vichwa vya punda? Ni kwa sababu watu ambao maybe walikuwa hawana pesa hawangeweza kununua hata nyama ya punda. Ingawaje walikuwa wamebakisha punda ambazo maybe walikuwa wanachinja, lakini watu ambao walikuwa hawana pesa hawangeweza kununua nyama. Ingebidi sasa wanunue vichwa, na ilikuwa inauzwa bei kali. Kwa nini ilibidi wanakula mavi ya jiwa? Kwa maana jiwa anaruka anaenda nje, anakula kula mbegu na huko, alafu anarudi mahali jiwa analala, hiyo mavi yake mahali anapupupupu pale, wanaenda na wanachukua hiyo na inauzwa sokoni. Njaa ilikuwa kali sana. Kama watu wangefikia hiyo kiwango ya kwamba unaweza kula mavi ya jiwa, na jiwa hana tofauti sana na kuku. Vile mavi ya kuku huwa, nadhani ya jiwa huwa hivyo, haina tofauti kubwa. Maana kuna vile hao wanyama wameumbwa na mavi yao huwa iko na kitu inaitwa sulfur, kitu inakuwa juu ya white, inakava hivi. Walikuwa nasema hiyo ndio makojoo ya kuku. Ulishaisikia hivyo? Ni makojoo ya kuku. Mimi nilisikia hivyo wakati mmoja nikisoma ya kwamba makojoo ya kuku inakuwa converted, inakuwa hiyo white white. Sasa na ni kitu kali sana, lakini hawa watu walivumilia kula hiyo, kwa maana kama hawangekula hiyo ingebidi wamekufa. Sasa ikafikia mahali ya mwisho kabisa, na ilipofikia hapo Mungu alikuja kuact. Ilifikia mahali ya kwamba mama mmoja, tukijua vile wamama wanakuwa na uchungu na watoto wao, mama wawili wakasemezana. Mama mmoja akamwambia mama mwingine, fanya hivi, baadaye sisi tukufe, wacha tukule hawa watoto wetu, lakini kwa sababu hatuwezi kukula watoto wetu wawili pamoja, wacha tuchinje wako leo tumle, alafu sasa baadaye tutakula huyu wangu, tuendelee kuishi. Nadhani huyu mama alikuwa soft soft kidogo, akakubali, lakini angemwambia wacha tukule wako kwanza, maana yeye ndiye alikuwa na hiyo idea, lakini kukula mtoto haikuwa vizuri. Lakini inatuonyesha the desperation, vile hao watu walikuwa desperate, walikuwa wamefika mwisho wao. Ukiwa na mama anaweza toa mtoto wake yeye amle, amefika mwisho. Walikuwa wamefika mwisho, walikuwa wameona hakuna matumaini tena. Na walipofanya hivyo, nadhani hata kwa Mungu, Mungu akawa na huruma na watu wake. Na neno la Mungu linasema ya kwamba hata huyu mfalme Jehoram, hawa mama alipopatwa na hii kesi ya hawa wamama, akararua mavazi yake kwa kuona sasa ni kama wamefika mwisho, akararua mavazi. Kama watu wameanza kukulana wao kwao kwa wao. Aliporarua mavazi, ndio watu walitazama wakaona mfalme ako na nguo ya gunia ndani, amevaa nguo ya gunia. Kwa hivyo alikuwa ameanza maybe kutubu, maybe kuomboleza, maybe kumlilia Mungu. Sasa tunaona ya kwamba hii njaa ilikuwa kali sana, maana walikuwa wamefungiwa. Na nilipokuwa nafikiri juu kuhusu hili neno, nilikumbuka vile nilitesa mende siku moja. Unajua zamani tulikuwa na redio, tuna redio hivi. Sasa nilikuwa town, alafu redio yangu ikaingiwa na mende, na ni zile kubwa kubwa tulikuwa tunaziita kokorochi bera. Kama umeishi town, mtu anakutana na vitu kama hizo, na sio kwa kupenda kwako, maana hata nyumba unakaa ilikuwa kuna wengine ndani, na maybe hata neighbor zinaweza toka kwa neighbor. Sasa hiyo zilikuwa zimeingia ndani ya redio. Sasa mimi niliporudi na huku nikaona sasa hizi mende zitatambaa huku.
zikuja huku nyumbani na nimehama na haka karedio. Nikashindwa sasa nitafanya nini? Nikaona wacha nifungie hizi mende ndani ya redio. Wakati huo kulikuwa ile karatasi ya nylon, nikazifunga vizuri na gum na nylon nikaifunga, hakuna kutoka pale. Weka hiyo redio miezi 3 uone venye itatendeka. Nikaweka redio ikakaa mahali na sikuitumia. Baada ya muda wa miezi nikaenda kuangalia kama zilikufa. Nilipofungua redio nilikuta mende moja imebaki. Kwa hivyo hizi mende zilifika mahali zilifanya kama hawa wamama, zilianza kukulana, zikaanza kukulana mpaka ikabakia moja. Nadhani hii moja ndio ilikuwa mama ya hawa wengine, ilibakia peke yake. Kwa hivyo ilikula watoto, ikakula, ikakula, ikamaliza, nayo ikakufa. Nilikuwa nataka kusema shetani huwa anatumia mbinu hii mpaka siku ya leo ya kutesa watu, ya kufungia watu. Na anaweza kukufungia kwa mbinu nyingi. Anaweza akafungia watu kwa mbinu nyingi. Neno la Mungu katika kitabu cha, ili tuone kile kinaweza fanya mtu afungiwe. Neno la Mungu katika kitabu cha Efeso 4 nitasoma hapo 17. Na kufungiwa ni kama kuwekwa separate ya Mungu, kutenganishwa na Mungu. Kwanza shetani anatenganisha watu na Mungu ili aweze kuwatesa. Hivi tunasoma siku ya leo neno la Mungu katika Efeso 4, Ephesians 4:17. Neno la Mungu linasema, hivyo nawaambia hivi, nami nasisitiza katika Bwana kwamba msiishi tena kama watu wa mataifa wanavyoishi katika ubatili wa mawazo yao. Watu hao akili zao zimetiwa giza na wametengwa mbali na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga wao, kutokana na ugumu wa mioyo yao. Wakiisha kufa ganzi, wamejitia katika mambo ya ufisadi na kujiingiza katika kila aina ya uchafu, wakiendelea kutamani zaidi. Neno la Mungu hapa tunasoma ya kwamba katika Waefeso ya kwamba sisi tusiishi kama watu wa mataifa, maana watu wa mataifa wametengwa mbali na Mungu, na mambo ambayo wamefanya wakatengwe mbali na Mungu tumeandikiwa hapo. Ati hawa watu wako na ujinga unaotokana na ugumu wa mioyo yao na wamekufa ganzi. Kukufa ganzi na Kikuyu ni kusema ni kuganda, na sio ile kuganda ya githeri, ni ile kuganda mkono unasikia au mguu ni kama haitaki. Katika Kiingereza inatumia jina ingine hapo. Yako ni ya Kiingereza inasema nini? Hiyo jina inaitwa kufa ganzi. They have lost sensitivity. Yeah. They have lost sensitivity. Sasa wao sio sensitive kwa mambo ya Mungu. Wakikosa kuwa sensitive kwa mambo ya Mungu na uungu, sasa shetani anapata nafasi ya kuwazingira. Sasa wakizingirwa, shetani anaweza kufanya mambo yoyote na hawa watu. Sasa sisi tumeambiwa sisi tusiwe kama watu kama wale ambao wamekufa ganzi, ambao mioyo yao imekuwa migumu. Imekuwa migumu sasa hawana tena hofu ya Mungu ndani yao. Nilikuwa na nikitazama neno hili nikaona ya kwamba shetani huwa anazingira watu kwa njia tofauti tofauti, na unaweza mfungulia milango hata kama umeokoka na uzingirwe bado. Unaweza zingirwa kwa sababu ya mambo ambayo umefungulia na umearau katika maisha yako. Hapo 17, no, hapo tulikuwa tunasoma kuna mambo unaweza fungulia nayo shetani akaweza kukuzingira. Na nitasoma katika hiyo Efeso tu hapo tulikuwa tunasoma Ni mambo tu ya kawaida ambayo sisi tunakuwa nayo hata kama tumeokoka. Maana mambo kama hasira, unakuta watu wameokoka na bado wako na hasira. Nitasoma hapo Efeso 4:31 inasema, ondoeni kabisa uchungu, uchungu, bitterness. Kama tuko na bitterness, maybe watu wametukosea na tumekuwa na bitterness na wao, tumekuwa na uchungu, tumekuwa na hasira. Sasa hiyo inaweza fungua mlango na adui akakuzingira. Ondoeni kabisa uchungu, ghadhabu na hasira. Kuwa na hasira inaweza fanya uzingirwe. Maana kuna maroho tofauti tofauti hapa duniani. Kuna maroho ya uchungu, kuna maroho ya hasira. Na hiyo maroho ikiona wewe uko na tabia kama hiyo, huwa inakuja karibu. Inaweza kuja karibu nayo na ikuzingire. Kuna maroho ingine inaitwa makelele. Hata makelele sio mzuri kuwa na makelele. Kuwa na makelele. Kama unakuwa na makelele wakati wote, unapiga makelele makelele, na tumeokoka. Watu wameokoka wanapiga makelele sana. Lakini mimi naona kama mpigagi makelele. Lakini mimi nasikia wakipiga makelele, hata wanakelelesha watoto vibaya sana. Makelele sio vizuri. Sio vizuri, na masingizio. Na inasema kwamba pamoja na kila aina ya uovu, sisi tuondoe kila aina ya uovu. Maana hayo mambo yakituzingira huwa yanatutenganisha na Mungu. Katika kitabu cha Isaia, neno la Mungu linasema ya kwamba, neno la Mungu katika kitabu cha Isaia, Isaia nasema ya kwamba the arm of the Lord is not too short. Isaia 59 inasema ya kwamba mkono wa Bwana si mfupi usiweze kuokoa. Tusome hiyo Isaia. Isaia tusome Isaia. Isaia. Soma hiyo Isaia 59. Ni neno tu tunajua, hata tunaweza quote, lakini wacha tusome. Inaanza soma. Hapo mwanzo inaanza Isaia 59:1 inasema, hakika mkono wa Bwana si mfupi hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewatenga ninyi na Mungu wenu, dhambi zenu zimewaficha ninyi uso wake, ili asisikie. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu kwa hatia. Wacha tufikishe tu hapo. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba mkono wa Mungu si mfupi usiweze kutuokoa na kutusaidia. Mungu anasema si kwamba yeye huwa hasikii, si kwamba yeye huwa haoni, lakini dhambi za watu, dhambi zetu sisi kama wanadamu zinatutenga na yeye, zinatuweka mbali na yeye. Na kama Mungu hako pamoja nasi, kama sisi tumetengwa na Mungu, tujue adui amepata nafasi. Maana kama Mungu hatusaidii, nani mwingine aweza kutusaidia? Kama Mungu hayuko upande wetu, nani mwingine aweza kutusaidia? Sasa neno la Mungu linasema mambo ambayo huwa yanafanya watu wapitie shida, na watu wanaomba ni kama hakuna mtu anawasikia, hata Mungu ni kama hawasikii. Neno la Mungu linasema ya kwamba maovu yenu yananitenganisha na yanaficha uso wangu, nisiwaone. Kama tungependa Mungu atuone, tuondoe uovu kama vile neno la Mungu tumesoma. Tuondoe uovu, tuondoe mambo yote. Maana kama tukiwa na mambo hayo tunaweza zingirwa hivi. Nilikuwa tunasoma hapa ya kwamba adui huwa anazingira watu, na mbinu zote tumeona zikitumiwa katika vita. Kama tuliona mbinu inatumika katika vita, hiyo mbinu inatumika pia katika ufalme wa kiroho. Kama kuna mbinu ya kuzingira watu, Kama ilitumika wakati ule, hata wakati huu inatumika pia katika jina la Yesu. Lakini Mungu atusaidie, atukomboe katika jina la Yesu na atusaidie. Na jambo la kwanza ni kuondoa huu uovu ili tusiwe desperate. Na unajua kuna mambo ingine bado inaweza ikatuzingira, itutenganishe na Mungu. Na sio mambo mabaya. Hata kazi zetu tunaweza kuwa tumetilia kazi zetu sana. Tuna concentrate na kazi zetu kupita kiasi. Hizo kazi zitutenganishe na Mungu. Unajua Sunday kuna kuwaga na soko mzuri sana hapa kwetu, soko. Na Sunday kuna pesa mingi hapa ina circulate. Watu wana biashara wanajua hivyo. Lakini ukisema uende ukatafute pesa na utapata nyingi, itafanya wewe unakosa Mungu. Itaweka mpaka kati yako na Mungu. Kwa maana utakosa kujidedicate kwa Mungu. Kuna soko mzuri hapa Dodoli na wanaenda leo. Na kuna watu huwa wanaenda na walikuwa wanaenda kanisa mbeleni wakaacha, sasa waenda kupeleka vitu huko Dodoli. Lakini wameokoka bado. Hiyo ni mambo ambayo inaweza tuzingira sisi. Na sio mambo ambayo hata ni dhambi, lakini ikiendelea sana sasa itakuwa ni dhambi. Maana kitu chochote unatilia maanani kuliko Mungu imekuwa ni Mungu wako. Kile kitu chochote unatilia maanani sana, hata kama ni kitu kizuri, hiyo imekuwa ni Mungu wako. Hata tumbo yako inaweza kuwa Mungu wako pia. Neno la Mungu linasema hivyo. Kama huwezi kukaa bila kukula, hauwezi ukafunga hata masaa, tumbo yako imekutawala sana, ujue kuna kitu inaitwa greed, na hata imenenewa katika neno la Mungu ya kwamba we should not be greedy. Tutigakoroke, tusiwe watu wakulaji sana, tukule kwa kiasi, mambo yote ifanywe kwa kiasi. Maana tukiitilia mkazo sana itafanya sisi hata hatutaweza hata kumtumikia Mungu. Kwa hivyo tunaweza zingirwa na mambo ingine hapa, hata sio mambo ati ni dhambi, lakini tukiwa na hiyo mambo tutakaa mbali na Mungu, tutatenganishwa na Mungu wetu, hata kama hiyo mambo ni mazuri. Kwa hivyo sio mambo mabaya tu ambayo yaweza tutenganisha na Mungu, hata ile mazuri tukikosa kuitumia vizuri bado itatutenganisha na Mungu wetu. Na ikitutenga na Mungu wetu, sasa adui anaweza ingilia maisha yetu hata kama tumeokoka. Anaweza tesa sisi hata kama tumeokoka. Adui anaweza tuletea magonjwa ingine, anatuzingira na magonjwa. Haujawahi kuona mtu akipata pesa anatumia kwa magonjwa. Hiyo ni kuzingirwa pia. Kuna adui amemzingira, maana anapona kwa kiasi anagojeka, anapona kwa kiasi anagojeka. Au madeni, nakuta mtu ako na madeni kila saa kila saa, madeni madeni madeni. Hata mtu mwingine madeni inamkuta alikuwa na mali, lakini baadaye akienda kwa ile inaitwa gubato, unakuta sasa anakaaga chini ya floor, na akiingia pale alikuwa na viti, alikuwa na vitu vingine, alikuwa hata na ng'ombe anakamua, lakini baada ya kwenda huko akazingirwa, mali yake yote ikaisha, na state yake ya mwisho ikawa hata ni mbaya kuliko vile alikuwa ameanza, ametanguliza maisha yake. Maisha yake ilikuwa bora sasa kuliko wakati huu. Kwa hivyo ni mambo mingi inaweza zingira watu. Na pia mambo ya distractions. You can be distracted from God. Na mambo ingine hata sio mambo baya sana tukiyaona. Hata mambo ingine tuko nayo katika manyumbani mwetu, maybe our TV. Hata unaweza watch TV na hata huwatch vipindi baya. Lakini ukiwatch sana, watch, iwe ni kama sasa imechukua nafasi ndani yako ile kubwa, hiyo kitu itakutenganisha na Mungu kabisa. Utajisahau maisha yako. Utakuta umefinyiliwa na adui. Mtu mwingine alikuwa anasema, why do we need deliverance as Christians? Because of such things. Maana ukizingirwa ni lazima sasa mchungaji aje sasa akutoe mahali pale.
Na lakini ukiendelea na hiyo tabia, usipobadilisha hizo tabia ambazo zinafanya wewe usizingirwe, utazingirwa tena. Hata ukifanya deliverance, ukose kubadilisha tabia ambayo ilifanya wewe uzingirwe na adui aingilie maisha yako, you will need deliverance again. Utahitaji tu kufanya deliverance tena. Ni lazima tujijue wapendwa, maana kama kuna kitu ambayo inafanya sisi tunakuwa weak and the enemy would like to weaken us, angependa sisi tuwe weak, kwa maana tukiwa strong we will do exploits, we will do many things. Na sasa Mungu angependa sisi tuwe na nguvu katika jina la Yesu, tuwe hodari katika jina la Yesu. Hayo ndio mapenzi ya Mungu kwetu. That is the will of God. Sisi tuwe na nguvu, lakini adui anaweza kuja kuweaken maisha yetu, lakini inaweza tokana na vile sisi tunaishi kama watu binafsi. We can be weakened. Tunaweza kuwa weak kutokana na vile tunaishi. Adui anapata nafasi ya kuingilia maisha yetu, na akipata nafasi hawezi toka peke yake. Ni lazima sasa uje hapa mtumishi wa Mungu akufanyie deliverance, kwa maana yeye anatoka na nguvu, ni lazima atolewe huko na nguvu. Kama tuko na unforgiveness, na haya maneno yote ninasoma siku ya leo, najua ni mpango ya Mungu, na ningependa kusema God would like to set us free. Tunasoma haya maneno maana kama tumezingirwa, hiyo imetuzingira isibakie pale katika jina la Yesu. Ndio maana tunasoma hivi. Maana siku ya Alhamisi tukienda ushirika, kuna mpendwa tulikuwa naye hivi, akaanza kunena maneno moja hii nimesoma, akaanza kutuambia ni venye tu mnaweza kuwa mna share like mnaongea. Akataja one of the scriptures nimesoma hapa, kitabu cha Isaia. Mpendwa mwingine naye asubuhi akasema, akataja the next scripture ambayo tutasomea solution. Nilipoingia hapa, mpendwa mwingine akasoma Efeso. Three different people. Hiyo ilinipatia like this is the will of God for us as a church. Nilipoingia hapa, amekuwa desperate, hajui atafanya nini next, maana amejikuta mahali hajui atatoka namna gani pale. God has a solution today in Jesus name. Mungu ako na jambo la kufanya katika jina la Yesu. This is the will of God for us to be free, to be free and to be free indeed. Maana Yesu alikuja kutuweka huru na tuwe na uhuru kweli kweli. Na wewe ni lazima uende ukiwa uhuru. Maana utamtumikiaje Mungu kama umefungwa na minyororo? Lakini lazima ujijue. Nimesema ya kwamba tukiendelea na hizo tabia ambazo zilifanya tufungwe, Mungu akupatia ufunuo. Kama kuna tabia ambayo ilifanya inaweza fanya mimi nifungwe, Mungu alipatia ufunuo nisifungwe. Maana ukifunguliwa hapa kwa maombi utafungwa tena na sio vizuri. Yesu aliponya mtu mmoja akamwambia usirudi mjini, usirudi, usiingie mjini tena. Na mwingine akamponya akamwambia usifanye dhambi tena, maana ukifanya dhambi tena mwisho wako utakuwa sasa ni mbaya kuliko venye sasa ulikuwa saa hii. Bwana asifiwe. Nisikia mtu mmoja akisema vile waliombea watu, aliponya watu, alikuwa anaponya watu, ni mhubiri, lakini akakuta hata kuponya watu kunahitaji Mungu asaidie. Maana hata maybe mambo ingine tuko nayo katika maisha yetu iko hapo kwa makusudi mazuri, hata sio mbaya. Akasema kuna mtu mmoja aliponywa macho ikafunguka, alikuwa haoni, lakini alipoona alikuta sasa huyu mtu ameanza kuwatch video baya baya, na alikuwa ameokoka. Wakati alikuwa hana macho hakuwa na watch. Wakati alifunguliwa macho akaanza kuwatch. Sasa si huyu mtu atakuwa wasi. Mwingine akaponywa miguu, akawa sasa alikuwa hatembei, akaanza kutembea, akaenda disco. Si afadhali sasa angebakia tu vile.
Kwa hivyo ni lazima ukiponwa, badilisha ile tabia ambayo ingefanya ufungwe katika jina la Yesu. Wacha nisome neno katika kitabu cha Isaia, kwa maana Mungu ako na solution katika jina la Yesu. Mambo ambayo tunapitia yote, bora tuondoe mambo ambayo yanaweza fanya tufungwe. Mungu ako na jawabu kwa ajili ya kila tatizo. Hakuna tatizo Mungu hana jawabu, na mapenzi ya Mungu ni ya kwamba sisi tukapona katika jina la Yesu. Mapenzi ya Bwana ni kwamba sisi tupone, sisi tuwe uhuru, tusitembee kama tumefungwa. Sisi ni wana wa Mungu katika jina la Yesu. Hatuwezi tukamtumikia Mungu ili hali tumefungwa. Neno la Mungu katika kitabu cha Isaia 49 nasema, Psalms 49, no, Isaia 49 24 to 26. Isaia 49, neno la Mungu linasema, je, nyara zaweza kuchukuliwa kutoka kwa mashujaa wa vita, au mateka kuokolewa kutoka kwa watu wakali? Lakini hili ndilo asemalo Bwana, naam, mateka watachukuliwa kutoka kwa mashujaa, na nyara zitapokonywa kutoka kwa watu wakali. Na nitashindana na wale wanaoshindana nawe, nami nitawaokoa watoto wako. Nitawafanya wanaokudhulumu wale nyama yao wenyewe, watalewa kwa damu yao wenyewe, kama vile kwa mvinyo. Ndivyo wanadamu wote watajua ya kuwa mimi Bwana ni Mwokozi wako, mkombozi wako, niliye mwenye nguvu wa Yakobo. Haleluya. Wacha tufikishe hapo. Neno la Mungu linauliza, kama mtu ametekwa nyara, kama kuna watu wametekwa nyara, je, hawa watu wanaweza kuokolewa? Hawa watu wanaweza kukombolewa? Kama watu wamefungwa, hawa watu wanaweza wakafunguliwa? Neno la Mungu linasema ndio, mateka watachukuliwa na kutoka kwa mashujaa, na nyara zitapokonywa kutoka kwa watu wakali. Neno la Mungu linasema ya kwamba anaenenda kupokonya watu hawa wakali, watu wake. Anaenda kupokonya hiyo jeshi baya, hiyo jeshi ambalo linaumiza watu wake. Neno la Mungu linasema ya kwamba anaenenda kupokonya kutoka kwa hiyo mikono, apokonye hilo jeshi, awakomboe. Na anasema ya kwamba hao wanajeshi hao watakula nyama zao wao wenyewe katika jina la Yesu. Kama kuna jeshi ilikuwa inatugandamiza hapa, au kama kuna mtu anagandamizwa, katika jina la Yesu, hiyo inamgandamiza. Neno la Mungu limesema ya kwamba lianze kukula nyama yake yenyewe, yanjie kwĩrĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thũ ciaku cianjie kwĩrĩa cio nyene, cianjie kũninana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na cinyue thakame yacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No citikũnyua thakame ya ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maana hilo ndilo neno la Mungu. Anasema ya kwamba huyu ambaye ametekwa nyara, amekamatwa, anateseka, yeye atamkomboa katika jina la Yesu, maana ni mwana wake. Anasema ya kwamba hapo mwisho, kama ndipo wanadamu wote watajua ya kuwa mimi Bwana ni mwokozi wako, mkombozi wako, niliye mwenye nguvu wa Yakobo, katika jina la Yesu. Neno lingine katika la mwisho kabisa, tufanye nini sasa sisi kama Wakristo? Tufanye nini? Kitabu cha Zaburi 12. Neno moja tu Mungu, neno linasema hapo. Nitafocus tu na neno moja, lakini nitasoma Psalms 12:5. Psalms 12:5. Zaburi 12:5. Zaburi 12:5 inasema, kwa sababu ya wanyonge wanaoonewa na wahitaji wanalia kwa uchungu, nitainuka sasa, asema Bwana. Nitawalinda kutokana na wale wenye nia mbaya juu yao. Neno la Mungu nasema kwa sababu ya wanyonge, kwa sababu ya wahitaji wanalia. Kama wewe ni mhitaji unalia, God is about to help you. Neno la Mungu nasema wale wanyonge na wanaoonewa watafanya Mungu ainuke sasa. Hapo pengine inasema hao wanaolia kwa uchungu. Kwa hivyo neno la Mungu linasema tulie, tumuombe Mungu, tulie kwa uchungu. Hiyo si makusudi ya Mungu. Si makusudi ya Mungu watu wake kuteseka. Si makusudi ya Mungu watu wake waende kama wamekunjwa, wamedhulumiwa. Haifaidi Mungu chochote kile. Kuna mahali neno la Mungu nauliza, inakufaidi nini? Sisi kama tumeuzwa, umepata faida gani? Hakuna faida Mungu amepata kwa ati sasa sisi tuteseke. Hapana. Watu wa Mungu wanafaa kuenenda wakiwa uhuru katika jina la Yesu. Na Mungu anasema atainuka kwa watu ambao wanalia. Katika Kiingereza inatumia neno groan. Because of those who groan, now I will arise. Kwa sababu ya wale ambao waracaya, kwa nĩ ũndũ wa andũ acio maracaya, rĩu nĩ ngwarahũka. Nĩ ũndũ wa andũ acio mahinyĩrĩirio, rĩu nĩ ngwarahũka. May God do it in the name of Jesus. Ya kwamba Mungu ainuke kwa watu ambao wamefinyiliwa katika jina la Yesu. Maana maroho ambayo sio ya haki, maroho ambayo yameingilia maisha ya watu bila haki, katika jina la Yesu, Mungu atawafungua katika jina la Yesu. Nuru ya Mungu ikuje, na ikikuja giza yote itaondoka katika jina la Yesu. Hii ndiyo mapenzi ya Mungu kwetu. Nilisoma neno hili katika Psalms 12, nikaona this is now is the solution. Maana Mungu anasema kwa sababu ya watu ambao wanalia, kwa sababu ambao ni wanyonge, sasa nitainuka katika jina la Yesu. Mungu ainuke katika jina la Yesu. Na mimi ninataka tuseme sasa. Tutasoma katika Psalm 68, sasa nikimaliza Psalm 68. Nikimaliza sasa Psalm 68 ni neno ambalo tunataka tukubaliane tu na Mungu. Tukubaliane na Mungu. Psalm 68 nasema ya kwamba let God arise, kama venye amesema atainuka. Let God arise, may his enemies be scattered. Let God arise, let all his enemies be scattered. Mungu na ainuke kama venye amesema atainuka. May God arise, may his enemies be scattered, may his foes flee before him. Na nitafikisha hapo ya kwamba wacha Mungu ainuke, atende mambo makubwa katikati yetu katika jina la Yesu. Mungu ana furaha wakati sisi tuna smile. Hata wewe uko na furaha wakati mtoto wako ana smile. Kama mtoto wako au ndugu yako, kama wewe ni youth, kama ukikutana na watu wana smile na mwingine amekasirika, ni afadhali yule mtu amesmile katika jina la Yesu. Mungu ako upande wetu to smile katika jina la Yesu. Kama hauna smile siku hii ya leo, that is not the will of God. Kama uko na huzuni, Mungu akuondolee huzuni katika jina la Yesu. Kama uko na kilio unalia, Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Mambo ingine inafanyika katika maisha yetu sio mapenzi na makusudi ya Mungu. Makusudi ya Mungu ni sisi tuwe na amani. Maana neno la Mungu nasema, ninajua mawazo ninayowawazia nyinyi. Na Mungu hutimiza mawazo yake na haendi kinyume na neno lake. Mungu anasimamia upande, ako upande wetu. If God be for us, he is for us indeed. Na adui hana nafasi katika jina la Yesu. Ningependa sisi kwanza tu, wacha tujiombee kidogo. Tuambie Mungu tumetubu. Kama kuna mahali tulifungulia adui nafasi, kama kuna jambo nilifanya, kama kuna jambo ulifanya likafungua mlango, Mungu atusaidie, Mungu atutakase, Mungu atusamehe, na Mungu atusaidie kuondosha tabia. Mambo ingine hata sio dhambi, lakini ni tabia.
Ni tabia ambazo maybe ni tabia tunatilia mikazo, sasa zinafungulia shetani nafasi. Bwana asifiwe sana. Bwana atukuzwe. Ningependa tujiombee, maana jinsi ya kuwa huru ni kurudi kwa Mungu kwanza. Ndiyo kile kilikuwa mahali adui alikuwa amejishikilia, hatajishikilia tena katika jina la Yesu. Tuambie Mungu dakika mbili, Bwana nitakase. Jambo nilifanya nikashikwa na mitego na adui wakanizingira, Mungu nisaidie katika jina la Yesu. Nitenganishe na kila dhambi, nitenganishe na kila uovu, nitenganishe na jambo lolote ambalo lilinitoa kwako. Tuinamishe nyuso zetu tuombe, wapendwa, katika jina la Yesu. Hapo tu mwambie Mungu akutakase, mwambie Mungu akusafishe moyo, akuumbie moyo safi, akuumbie moyo wa kufanana na yeye katika jina la Yesu. Mahali mlango ilifungukia, Mungu anajua ni wapi. Let God go there. Wacha Mungu arudi mpaka pale. Wacha Mungu atutakase mioyo yetu. Mahali milango ilifunguka, katika jina la Yesu. Mungu adhihirishe upendo wake siku ya leo, kwa sababu na sisi tumerudi kwake katika jina la Yesu. Tuombe Mungu atuondolee kama kuna tabia ambayo sio ya kiungu tuko nayo, kama kuna tabia tuko nazo katika maisha yetu, kama kuna mambo tumearau, tumeachilia katika maisha yetu ambayo haipendezi Mungu, imefanya adui awe karibu na sisi na imefanya Mungu awe mbali nasi. Kama kuna tabia, Mungu atusaidie tuondoe hizo tabia katika jina la Yesu. Tuwe watu wapya tena katika jina la Yesu. Bwana Mungu, tunarejea kwako siku hii ya leo Bwana. Tunarejea kwako kwa kutubu. Tunarejea kwako kwa kuungama dhambi na makosa Bwana. Maana unatujua, unajua kilindini cha mioyo yetu. Hakuna jambo liko ndani yetu hauwezi ukalifahamu. Kama tuko na dhambi za siri, unazifahamu. Kama kuna tabia tuko nazo ambazo zimekatana na neno lako Mungu, unatujua waziwazi. Kama tunatembea usiku kwa njia ambazo hazifai, Mungu unatufahamu. Kama tunaingia katika nyumba hatungefaa kuingia, Bwana unatujua. Baba, tunakuja kwako siku hii ya leo Mungu. Tunakuja kwako ili Mungu ututakase, utusafishe mioyo yetu, utuoshe Mungu, tufanyike wakamilifu katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu wa rehema na neema, umejawa na upendo, ndio maana unatunenea siku hii ya leo ya kwamba Mungu turejee kwako katika jina la Yesu. Tusamehe, tusaidie, tuongoze katika jina la Yesu. Tunakiri dhambi zote na makosa, tusaidie, tupe neema, tupe nguvu katika jina la Yesu. Tunarejea kwako, wewe ni mwema, pokea utukufu katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kutusamehe. Kama kulikuwa na jambo lolote, najua Bwana ametutenda mema. Bwana azidi kutufunulia maisha yetu, tuzidi kumjua, tuzidi kumpenda katika jina la Yesu. Sasa ningependa tusimame, tuambie Mungu kama